Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkurugenzi wa shule za Dominic Savio na Kalelo, Mheshimiwa mkuu wa shule, waheshimiwa wazazi, wageni waalikwa, kwa namna pekee kidato cha nne tuwapungie mkono. Waheshimiwa walimu, watawa, wanafunzi wote na wote tulioko, tumsifu Yesu Kristo. Tumekusanyika hapa asubuhi hii kwa ajili ya kuadhimisha misa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mahafali ya tano ya shule ya Dominic Savio Kigonzile.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Na sasa mhimidini Mungu wa Israeli, afanyaye maajabu katika dunia. Humlea mwanadamu tangu tumboni, humtendea sawa sawa na mapenzi yake. Atujaliaye hekima mioyoni mwetu, na amani iwe juu yetu daima. Rehema zake zithibitishe kwetu, na wakati wake atuokoe sisi. Neno la Bwana.
Somo la pili. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo yetu Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye mwingine katika ushirika na mwanaye Yesu Kristo Bwana wetu. Neno la Bwana.
La Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 11 aya ya 25 mpaka ya 27. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Neno la Bwana.
Mungu ni mwema kila wakati. Jamani, njaa zinauma. Hebu turudie tena. Mungu ni mwema kila wakati. Basi katika ushiriki wa ibada hii ya misa takatifu, kwa nia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo makuu anayoyatenda kwa namna ya pekee leo hii kwa ndugu zetu hawa wanaohitimu masomo yao. Ni tendo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mpaka kufikia hatua hii, maana yake misingi na maandalizi yote yalijengwa katika yeye. Na hivi leo tunavyomshukuru, tunamshukuru kwa sababu matunda yake yanaonekana. Na tunashukuru kwa sababu tunamwambia Mungu, tunatambua wewe ndio unaendesha kazi zote, na kama tunavyoonja mafanikio yake, maana yake tunaona uwepo wako. Na hivi tunazidi kukuomba uwe nasi na ufungue milango zaidi ya mafanikio kutoka hapa tulipofikia na huko tunakokwenda. Tendo la kumshukuru Mungu ni jambo la hekima na lenye kicho machoni pa Mwenyezi Mungu. Na mwalimu wa haya yote ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, kama tulivyosikia kwa namna ya pekee kwenye masomo yetu na kwa namna ya pekee katika somo la Injili. Ni Yesu mwenyewe anayeonyesha mfano wa kushukuru. Anamshukuru Mungu Baba wa mbingu na nchi. Kwa nini? Kwa sababu amewaficha wenye hekima na akili na kuwafunulia watu gani jamani? Na kuwafunulia watu gani? Ni jambo lenye hekima. Na ni Yesu ambaye anashiriki yote katika yote yale ambayo Baba anayatoa. Mipango yote ya Baba anaifahamu, na ndiyo maana anasema hakuna amjuaye Mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana. Nasi tunaingia kwenye mfumo tunaingia kwenye namna hiyo ya muunganiko na ushirikiano katika ushirikiano alionayo Baba na Mwana, Nasi tunaingia kwenye kipengele anachosema, na mtu yeyote ambaye mwana anapenda kumshirikisha Baba kwake. Manake tunapata nafasi kwa kupitia Bwana wetu Yesu Kristo kwenye muunganiko huo, muunganiko wa upendo, wenye ushirikiano wa dhati kabisa, wenye misingi ya kudumu, na sisi tunapata nafasi na sisi tunaingia kwenye furaha hiyo ya upendo, ya ushirikiano na mshikamano mkubwa uliopo kati ya Mungu Baba na Bwana wetu Yesu Kristo mwanawe. Tunaitambua hili. Wakati mwingine Yesu anasema nimekabidhiwa yote, vitu vyote na Baba. Nimekabidhiwa vitu vyote na Baba. Maana yake nini? Kwanza kabisa kwa kusema hivi, anatambua umoja huo, anatambua yote wanayotenda ni mamoja, lakini anajishusha katika unyenyekevu wa kiwango cha pekee, alafu anakuwa wa kwanza yeye mwenyewe kushangaa. Anamshangaa Mungu Baba kwa makuu hayo, kwa namna anavyotenda, na anamshukuru katika mshangao mkubwa huo, anamshukuru kwa mshangao mkubwa na kushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi. Kwani mambo haya umewafisha wenye akili na wenye hekima, ukawafunulia watoto wadogo. Watoto wadogo ni wakina nani kwanza? Eti ninyi mnaosherekewa leo, na nyinyi ni watoto wadogo Eti wanafunzi, nyinyi watoto wadogo Jamani, mbona tunajibu kwa hofu? Njaa zinauma mapema mno. Watoto wadogo ni wakina nani hawa? Na ni sisi wenyewe. Halo, mpo vizuri? Mfano wa mtoto mdogo, tuingie tu hapo tuone. Mtoto mdogo silaha yake kubwa ni nini? Na silaha yake kubwa ni kusinzia, kulia. Na jamani, mimi sisikii, labda pengine na matatizo mimi. Au mnataka kubaki hapa hapa? Mnapenda kuendelea kuwa LOI, sio? Basi mjibu kama mmeshiba haya. Wote tunawatazama ninyi. Watoto wadogo silaha yao ni wazazi. Watoto wadogo silaha yake kubwa ni ushirikiano na wale wanaowasaidia. Wanaweza kawa wazazi, walezi au watu wowote ambao kwao ni msaada, ni usalama, ni amani, ni furaha. Kwa hiyo silaha kubwa ya mtoto ni namna anavyoshirikiana, na ushirikiano ule ni wa lazima. Tofauti na mtu mzima, anaweza kusema kwamba mimi sihitaji msaada wa aina yoyote. Na kwanza unaweza ukaulizwa, si ndio? Si ndio jamani? Unahitaji msaada, na ukasema nini? Una uhuru wa kukubali au kwa sababu unajiweza. Lakini mtoto msaada wake kutoka kwa mzazi au mlezi au mtu yeyote anayemwamini aliye mkubwa, msaada ule ni wa lazima, ni msaada wa lazima. Lakini maana yake nini kimaandiko anavyosema, kwa sababu amewaficha wenye hekima na akili na akawafunulia watoto wadogo? Maanake wenye hekima na wenye akili hawana maana.
Eti jamani, wenye hekima na akili wana maana hawana maana kwa muktadha huu? Eti wana maana, na ndio maana tuko hapa kwenye kisomo, sio? Ndio maana tunakuja kusoma, si ndio maana yake? Vinginevyo tungebaki nyumbani, baki wajinga. Kwa hivi tunapata picha nyingine, watoto wadogo ni wale walio tayari kujiachia mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni wote, mimi, walezi, viongozi wote, wazazi wenu, ninyi wenyewe. Pale tunapochagua kujishusha na kuona kwamba tunahitaji msaada, kwa sababu kusema mimi sihitaji msaada au sina haja ya watu wengine wanisaidie ni dalili ya kwanza kubwa ya nini jamani? Ni dalili ya nini? Jamani, jibu jamani. Vipi? Ni dalili ya kiburi. Ni dalili ya nini? Haiwezekani. Haiwezekani wewe ukawa huna msaada wa watu wengine. Sisi sote lazima tunategemeana. Lakini unyenyekevu huo, kuna msemo fulani unasema mtu ambaye ni binafsi kwa namna yake, japo humu ndani sijaona hata mmoja. Mtu ambaye ni binafsi anapenda kuwa yeye mwenyewe na hahitaji msaada wa mtu mwingine. Moyoni mwake, katika undani wake, si tu hahitaji watu wengine, si tu hahitaji msaada kwa ajili ya watu wengine, si tu mtu anahitaji kutengeneza ushirikiano na umoja na watu wengine, ni kwamba moyoni mwake kuna jambo fulani zito anataka kulitamka, linafichama katika ubinafsi wake huo. Moyoni mwake anasema hata Mungu hayupo katika maisha yangu. Moyoni mwake anasema hata msaada wa Mungu hauhitajiki hivi. Kwa nini? Kwa sababu upendo wa Mungu unajidhihirisha pale tunaposhirikiana sisi kwa sisi. Na hapo ndipo dhana ya unyenyekevu, udogo, utayari, uhuru wa moyo, kuwa msikivu na kuwa tayari kusikiliza, na kuyaishi yale unayofundishwa, unayopewa, ni kuishi udogo wa kiinjili. Ni kuishi udogo wa kiinjili. Maana yake unyenyekevu, kuwa tayari kusikiliza kwamba mimi ni mhitaji. Na sisi sote hapa ni wahitaji. Mtu ambaye si mhitaji wa wengine wala wa Mungu ni shetani. Sisi sote ni wahitaji. Tunahitaji msaada wa Mungu, tunahitaji rehema zake na baraka zake zitusindikize kwa wakati huu tunapomshukuru na wakati wetu wa maisha yetu ya baadaye. Kwa hivi udogo ni unyenyekevu, ni utayari, ni uhuru wa moyo, na uhuru huo unadhihirika katika kuishi ukweli wa kiinjili. Katika mpango wa Mungu wa kudhihirisha upendo wake na ufalme wake katika dunia hii, tunaweza tukasindikizwa kwa utaratibu huu. Upendo huu umejidhihirika kwake yeye Mungu Baba, na ndio uliomsukuma, tunaweza tukasema ni chanzo cha kumtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo afanyeje jamani? Aje kutukomboa. Manake mpango huo unasukumwa na upendo, upendo wa Mungu. Yesu Kristo mwenyewe kwa unyenyekevu na utii wake kutimiza mapenzi hayo ya Baba, anayatoa maisha yake. Na maisha yake yalianza si tu pale msalabani, Alianza kuyatoa anapofundisha, anapoponya wagonjwa, anapofufua wafu. Kwa hiyo hatua yake yote ile ya kuhurumia na kuwapenda watu wote, alikuwa anadhihirisha mpango wa Mungu, mpango wa Mungu wa kuupenda na kuukomboa ulimwengu mzima. Na zawadi hii tunaiona katika adhimisho, maadhimisho tunayofanya namna pekee, adhimisho la Ekaristi Takatifu, na pale tunapokumbuka Yesu aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu. Moto huo wa mapendo unaendelea, unaendelea na unawaunguza watu wa mataifa. Kuwaunguza maana yake moto wa Roho Mtakatifu, moto wa mapendo unawaunguza watu katika mioyo yao, katika kuwabadilisha. Roho Mtakatifu mara nyingi sisi tunaunganisha na ishara ya moto, si ndio jamani? Sio moto unaounguza, moto unaojua mimi na wewe, lakini sifa ya moto tunaijua jamani. Sifa ya moto ni kufanyaje? Ha? Kwa sauti hizi kweli? Mnakiamini mnachokisema? Kweli? Msingejibu kwa sauti ndogo namna hii. Sifa ya moto ni kufanyaje? Jamani wanafunzi wote, sifa ya moto ni kufanyaje? Sijasikia. Sifa ya moto ni kufanyaje? Ni kuunguza. Lakini moto wa Roho Mtakatifu unaunguza katika mioyo ya mwanadamu yale yote yasiyofaa. Unaunguza yale yote yasiyofaa na kumbadilisha mwanadamu afanane zaidi na Kristo au kufanana zaidi na Mungu. Unaunguza. Na huu moto tunaweza tukauita kwa lugha nyingine ni moto wa mapendo. Ndio uliowaunguza watu wengi katika historia ya kanisa wanaoitwa leo watakatifu. Ni moto wa mapendo, ni moto wa Roho Mtakatifu uliyemuunguza Mtakatifu Yohane Bosco. Mnamfahamu? Si ndio jamani? Yohane Bosco alifundisha watoto wengi. Mtoto mmoja wapo mnamfahamu, si ndio? Anaitwa nani? Anaitwa Dominic Savio. Anaitwa Mtakatifu Dominic Savio. Dominico Savio ambaye ni msimamizi wa shule zote za Mtakatifu Domenico Savio jimboni Iringa, ikiwepo shule yetu hii ambapo wenzetu mnahitimu katika eneo hili ambalo limejengwa kwa harufu na kwa nguvu ya Mungu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye anaendeleza mapendo hayo katika maombezi ya Mtakatifu Domenico Savio. Manake neema na baraka hizo zinazotiririka kwa mtiririko huo na kwa mtindo huo zinatufikia hadi sisi leo, na ndio maana tunafurahi, tunamsherehekea Mungu kwa shangwe kubwa kwa makuu aliyowatendea au aliyotutendea sisi sote. Ni msimamizi, ni mtakatifu kwanza ambaye tunatambua, tunafahamu vizuri historia yake. Wakati akiwa mvulana kabisa, akiwa na nia ile ya kuwa kuhani, miaka 14 tu, roho yake ilipaa juu mbinguni. Alikufa akiwa na umri mdogo mdogo kabisa, lakini ni umri ambao ulitosha kudhihirisha ile karama na furaha na ule moto ambao Yesu Kristo aliunguza moyo wa Mtakatifu Yohane Bosco, na yeye mwenyewe akauendeleza utaratibu huo kwa kuwapenda vijana, na matunda yake mojawapo ni Mtakatifu Domenico Savio. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu hayo, na ningependa hapa tutambue kwamba jambo lolote ambalo kama tulivyosema mwanzo lina misingi ndani ya Mungu, jambo lolote ambalo Mungu mwenyewe amelianzisha, matunda yake yanaonekana. Jambo ambalo misingi yake ni upendo, matunda yake ya upendo huo yanaonekana. Na yanaonekanaje? Yanaonekanaje? Upendo ni kama mshumaa huu unaowaka, au mishumaa yetu miwili hapa. Huu mshumaa jamani, una uwezo hata sisi tukishika mikononi mishumaa yetu, una uwezo wa kuwasha mishumaa yote ambayo tunaweza kuwa nayo sisi, si ndio jamani? Lakini hatutaona au kuwa na mashaka kwamba mshumaa huu wenye uwezo wa kuwasha mishumaa mingine nguvu yake inapungua. Na pengine tunaweza kuelewa nguvu yake endapo kuna giza. Tunao mshumaa huu mmoja na kuna giza kubwa, si ndio? Tukishaona au tukiwa na uwezo wa kuwasha mishumaa mingine tulionayo, mwanga wa chumba hiki unaongezeka, unakuwa mkubwa zaidi, si ndio jamani? Si ndio? Lakini mwanga ule ambao ni kitovu unakuwa na uwezo wa kuwasha mishumaa hiyo bila kupunguza nguvu yake. Unaendelea kubaki na nguvu ile ile, na pengine thamani yake inakuwa kubwa zaidi. Kwa nini? Tukishika mwanga au mshumaa katika mikono yetu na pengine kuna giza, tunaona chumba chote kina mwanga, tunapata wazo kwamba mwanga huu tumepata katika mshumaa moja. Maanake huu mshumaa unakuwa una thamani kubwa, ila nguvu yake inabaki pale pale. Imekuwa na uwezo wa kugawa nguvu ya mwanga kwetu sisi sote, na nguvu yake inabaki. Na ndiyo nguvu ya upendo wa kimungu ambayo Yesu anagawa kwetu. Aligawa kwa watakatifu wetu, aligawa nguvu hiyo ya upendo kwa Mtakatifu Domenico Savio, na sisi tumeendelea kuguswa. Upendo wa Mungu huo umegusa maisha ya watu mbalimbali. Katika mwendelezo huo, kwa namna ya pekee ningependa kutumia nafasi hii pia kutambua kazi ambayo imefanywa. Mungu amemtumia kama chombo cha ndoto zake, chombo kuanzisha utaratibu wa kuendeleza upendo wa shule za Mtakatifu Domenico Savio, baba yetu Padre Aidan Rudi. Upendo wake pengine ulianza kidogo, no? Akiwa mazingira ya Kihesa na malezi ya watoto jimboni. Lakini wakati akikaa na kuendelea, akaonja kwamba watoto hawa si tu wanahitaji baba anayewapenda, anayekaa karibu nao, anayewalea kwa ukaribu, ila wanapaswa kupewa elimu, elimu bora. Nafikiri ndio zawadi ya kudumu kwa taifa la Mungu lenye misingi ya kimungu, lenye misingi ya taaluma bora na maono ya mbali sana. Na sidhani wakati ule alipoanza na shule, kuanzisha shule, alikuwa na ndoto ya kwamba siku moja pengine wanafunzi na shule zingekuwa nyingi kama hivi leo tunavyoziona na kuona makuu haya ya Mungu. Hii yote kwa nini? Kwa sababu mipango ya Mungu inatembea kwa wanadamu, inatembea kwetu sisi. Na Mungu anaturuhusu katika uhuru wake tuwe watu wa ndoto, sio ndoto za usiku, ndoto za kuota upo hewani kumbe umelala ndani, Ndoto za kuwa na maono ya kutazama mbali. Amemtumia baba yetu Baba Aidan kama chombo cha kudhihirisha zile ndoto. Mwanadamu akiwa hana ndoto au maono ya baadaye ni sawa kabisa na mtu aliyekufa. Na kwa namna mbaya zaidi kwa vijana kama sisi tunayeadhimisha sherehe hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na sisi sote ambao tuna malengo ya baadaye tunasoma ili tuweze kulisaidia taifa la Mungu katika ukamilifu wake na katika utaalamu wake unaofaa. Kumbe sisi sote hapa tukiwepo sisi Washangwela tunaosherehekea leo kuhitimu masomo yetu, lazima tuwe na ndoto, lazima tuwe na maono yetu ya baadaye. Na walezi hao wakiwepo walimu, wanashirikiana na wazazi, wakiwepo watawa ambao wanawalea, wanasindikiza mapadre kwa namna pekee, wanaowalea kwa ukaribu na kutazama mwenendo wa maisha yenu ya kiroho. Lazima kuwe na maono ya baadaye, na wao wanatusaidia sisi kuyabeba na kuyasukuma hayo maono, wanatusaidia kuyatambua na kuyabeba. Kwa hiyo hata kama unasoma kwa bidii kabisa na kufaulu vizuri mitihani, kama huna malengo ya baadaye, aina hiyo ya kusoma si msaada hivyo. Si msaada hivyo. Lazima kuwa na maono. Kwa nini ninasoma? Ninasoma ili iweje? Ninasoma ili nije kuwa nani? Mnajiuliza maswali haya eti Washangwela? Mnajiuliza maswali haya? Kama mnajiuliza ni jambo jema, na mnapaswa kumshukuru Mungu kama mmeweza kuelewa wakati mkisaidiwa kuyatambua malengo yenu ya baadaye. Mimi nimesoma shule ya sekondari Sadani, soma sekondari Nyororo na hatimaye shule ya sekondari Sadani. Na humu ndani yupo mwalimu wenu nyinyi nyote humu ambaye nimesoma naye mimi, anaitwa Mwalimu Shukuru. Sijui kama anatumia jina hili lakini basi Shukuru Mtewele yupo hapa, angenyosha pengine hata mkono au asimame tumuone, atakuwa nje. Nimesoma naye darasa moja. Nakumbuka hata yeye pengine angekuwepo angenisaidia. Kwa kuna mwanafunzi mmoja ambaye wakati tunasoma olevo kama nyinyi, siku zote alipenda kujiita yeye dokta. Alipenda kujiita dokta. Na madokta tunajua sifa zao jamani. Wanakuwaje? Wanakuwa smart, si ndio? Wanakuwa smart, wana mwendo wao kutembea, si ndio? Wana vifaa vyao wanavyotumia maalum. Basi yule mwanafunzi alikuwa anajiita dokta, na lengo lake kuu asome aje kuwa nani? Aje kuwa dokta. Kwa hiyo utendaji wake, masomo, jitihada zake na nini zilikuwa zinaelekeza yale malengo anayoyataka. Alianza kubadilisha mwendo, anavaa vizuri, anachukua kama ni kaunda zake au anaziweka katika kibegi chake kizuri, anatembea kwa mwendo wa kidaktari. Basi amenenda hivi, sisi tulikuwa tunamcheka na pengine tunamtania, tunatumia mazingira hayo kama utani, lakini kumbe mwenzetu alikuwa serious na alikuwa anasoma kwa malengo hayo. Amemaliza kidato cha nne, amefaulu vizuri, ameenda kidato cha tano na kidato cha sita, kwa lengo hilo hilo. Leo hii tunapozungumza ni daktari, ni daktari tena daktari mzuri. Ninachotaka kusema maana yake nini? Kwamba kama sisi tuna ndoto zetu Tuna malengo yetu, tunaanza kuyaandaa mapema yale malengo yale, tunayapalilia, tunayatunza, tunayatetea, tunayaheshimu. Mwenyezi Mungu hawezi kuacha. Kwanza hayo malengo anayabariki, anayabariki na anayatimiza kama vile unavyoyaomba, kama vile unavyojiandaa. Mungu hawezi kubariki kufaulu mtihani au kuwa dokta bila kusoma, bila kujiandaa. Anabariki jitihada na maandalizi yako uliyo nayo. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa na maeneo mazuri namna hii na maandalizi mazuri ambayo mnaandaliwa. Mimi wakati nimeitwa nije nishiriki pamoja nanyi adhimisho hili na sherehe hii ya pekee, kwanza kabisa nilibaki na sita, nikabaki na hofu moyoni mwangu. Nikasema lile tukio mimi sistahili, yani nilikuwa najiona mdogo kama sisimizi hivi, kwamba inawezekanaje kwamba mimi niende nikaadhimishe adhimisho hili la pekee kwenye kazi na misingi ambayo ina historia yake na kuna jitihada za watu walioshirikiana na baba yetu Baba Aidan Ulungi kuyatimiza haya. Kuyazungumza mimi najiona ni mdogo mno, angetafuta mtu mwingine anayefaa, pengine mkubwa zaidi, aweze pengine kuyatambua na kuyadhihirisha haya kwenye adhimisho kubwa la namna hii. Lakini basi kilichonisukuma nikasema na kunipa nguvu ni kwamba ni shukurani, na ni shukurani kwa matendo makuu ambayo Mwenyezi Mungu amewatendea na ametutendea sisi jimbo la Iringa. Ni shukurani ya kumshukuru kwa haya yote, kwa jitihada zote kuanzia Baba Ulungi na timu yake yote na nguvu zinazowekezwa katika majukumu ya kuwalea nyinyi taifa la Mungu. Ni shukurani, pengine ni sehemu ya mimi mwenyewe pia kujifunza katika jumuiya hii takatifu sana yenye maandalizi na sadaka nyingi, katika na mimi kuchota pengine ndoto na mipango ya Mungu iliyopo humu inayoweza kunisaidia katika safari ya maisha yangu. Kwa hiyo wakati ninyi mkimshukuru Mwenyezi Mungu au jumuiya hii ikimshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kutumia nafasi hii pia hata mwenyewe kumshukuru kwa kuruhusu mimi niliye mdogo kabisa na pengine wa mwisho kuja kushiriki nanyi na kushuhudia katika uhai wake adhimisho kubwa lenye matendo makuu ya Mungu aliyowatendea si leo tu, katika historia nzima tangu shule hii inaanzishwa au shule za Mtakatifu Dominiko Savio zinaanzishwa katika jimbo letu la Iringa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaendelea kumtukuza kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu. Mungu awabariki ninyi nyote na awajalie mwenendo ulio mwema huko mwendako. Mkiseme kwamba mmeondoka hapa katika utaratibu wa malezi, kufuata taratibu na sheria na kadhalika. Kwa hiyo mpo huru, unakuwa ni muda wa kuanza kurukaruka huko barabarani na nyumbani. Huu ni wakati wa kwenda nyumbani kufanyaje jamani? Kuwa watulivu, mkatulie, mkatulie na wazazi wenu, mkatulie na walezi wenu, na msiwe watu wa kurukaruka na kudakadaka mafundisho huku na huko na mifano isiyofaa huko mtaani. Si mnatambua jamani? Ninyi ni watu wazima, ni wadogo katika injili tuliyosikia hivi leo, lakini ni watu wazima, si ndio jamani? Mtaani huko si salama hivi. Kwa hiyo kila mmoja awe mlezi wa nafsi yake, awe msikivu kwa kufuata mafundisho yale uliyoyapokea hapa, mafundisho na tunu zote ambazo mababa, mapadre, watawa, walimu Wamewafundisha kwa miaka hii katika eneo hili zuri mno, isiwe kazi bure, yakawasaidie kuchambua na kuchakata mambo ya kuchagua kwa kipindi hiki ambacho mnasubiri matokeo yenu ya kidato cha nne. Na nina imani ninyi nyote hapa mtafaulu vizuri. Kwa sura zenu zilivyo na furaha na ujasiri, sioni mtu wa kutetereka na wa kubaki nyuma katika hayo mlioyaandaa kwa sadaka kubwa, mkishirikiana na mababa zetu na walezi wenu katika jumuiya hii. Kwa kuyaishi vizuri, mtaonesha ule upendo tuliojifunza hivi leo, upendo wa Mungu, upendo kwa watakatifu wetu kwa namna pekee, upendo wa Mungu uliojidhihirisha kwa Mtakatifu Dominiko Savio, na yeye ndiyo mwombezi na msimamizi wenu. Akawe msimamizi wa maisha yenu hata huko mnakokwenda, kwa kipindi walau hiki mnavyosubiri matokeo. Nanyi wazazi, msiwaache watoto katika uhuru hivi. Nasikia huko mtaani usalama ni mdogo, watoto wadogo, watu wazima wanatekwa tekwa ovyo ovyo, si ndio jamani? Si ndio? Mkawe watulivu na msikilize, mfuate taratibu. Huko uraiani pengine wazazi na walezi wameshajua namna ya kuishi vizuri na pengine kujilinda katika usalama. Nanyi mwasikilize, muwe watulivu na wapole wa kusikiliza yale wanayowaambia, yale wanayowafundisha. Mseme kwamba mmekuwa watu wazima sasa mnaweza kufanya mnalotaka. Mzazi hata kama hajasoma hata darasa la kwanza, ana nafasi ya baraka katika maisha yake, na ile baraka hakuna kuitoa. Awe mlezi awe mzazi, neno lake moja tu analoweza kulizungumza katika maisha yako lina uwezo mkubwa wa kubadilisha maisha yako na hasa katika baraka zake alizonazo. Kwa hiyo tuwe watiifu, tuwe wanyenyekevu, tuwe wapole, tusidakidakie mafundisho na mifumo ya maadili isiyoeleweka huko barabarani. Mtaani huko kumechafuka sana. Nafikiri wazazi wanajua vizuri, wana nafasi ya kuendelea kuambia, na pengine hawajakaa nanyi kwa muda mrefu. Itakuwa ni nafasi ya pekee na nyinyi kuwa na wazazi. Nafasi ya kukaa na wazazi ni muhimu sana. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo. Maombi yetu kwa ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunamwombea Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Ngalalekumtwa, mapadri na wote wenye daraja katika kanisa, wawe na afya njema ya mwili na roho katika kulihudumia na kuliongoza kanisa lako. Ee Bwana.
Tunaiombea serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mawaziri na wote wenye madaraka. Ee Mungu, wajalie hekima na busara ili wawaongoze raia wao kwa haki na usawa. Ee Bwana.
Tunawaombea viongozi wa shule yetu, mkurugenzi wetu wa shule, wakuu wetu wa shule, walimu wetu na wafanyakazi wote wa shule za Mtakatifu Dominiko Savio.
Wawe na afya njema na upendo kwa watu wote, hasa sisi wanafunzi. Ee Bwana.
Tunaombea wazazi wetu na walezi wetu wote. Ee Mungu, wajalie neema na baraka zote wanazozihitaji katika maisha yao. Ee Bwana.
Tunajiombea sisi wenyewe kidato cha nne. Ee Mungu, tunaomba utujalie Roho wako Mtakatifu katika kipindi hiki cha maandalizi ya mtihani wetu wa kuhitimu elimu ya sekondari mwaka huu 2024. Ee Bwana.
Tunaombea wanafunzi wenzetu wanaobaki. Ee Mungu, twakuomba waongoze katika kusoma kwao, wasome kwa bidii ili kuendelea kuinua taaluma ya shule zetu za Mtakatifu Dominiko Savio. Ee Bwana.
Tunaombea marehemu wote, hasa wazazi wetu, walezi wetu, wanafunzi wenzetu na wote walioshiriki kutulea na kutuongoza sisi. Ee Mungu Mwenyezi, uwapokee kwako mbinguni na uwape pumziko la milele. Ee Bwana.
E Mungu Baba Mwenyezi, twakuomba usikilize maombi yetu na utujalie hayo tunayoyahitaji kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe una haja ya sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishe kitu, bali za kufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu kwa shangwe tukisema kwa furaha. Na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na kukushukuru, aliubariki na akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na utawala wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Dominic Savio msimamizi wa shule zetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako la safiri hapa ulimwenguni, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Mtwa, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu, kwa namna pekee wale waliogusa maisha ya wahitimu hawa, nao wote walioaga dunia wakiwa kupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, Utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na washeni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.